Hela nipe mswafu nifungulie suratul Inna Allaha indahu ilmul ghaibi, Suratul Furqan, Suratul Luqman, mwisho, aya ya mwisho, Inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu lghaitha. Nipe mimi mswafu. Asante. Nena na mimi sioni. Suratul Luqman, wa idh qala Luqman. Kuna mtu ameuliza suala la kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wa ya'lamu ma fil arhami, yani hii aya inna Allaha indahu ilmu saa, aya hii ni yaelezea mambo ya ghaibu matano ayajuao Mwenyezi Mungu. Kwanza, je, mambo ya ghaibu ni haya tu matano? La, hii ni alama kwamba kuna watu waliulizia kuhusu haya mambo wakaambiwa kwamba mambo haya ayajuao hakika kunhi yake dhati yake ni Mwenyezi Mungu. Si maana Mwenyezi Mungu ghaibu azijuao ni tano tu. Hey! Utakuwa umemfanya Mwenyezi Mungu yeye basi elimu yake chache. Ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuliziwa kuhusu haya mambo matano. Kiyama nani akijuao? Mvua, elimu ya mvua, wewe angalia. Jamaa kwambia mpaka ati watu kumeanza kuporomoka poromoka, kwambia hali ya anga yasema wakao kwenye miporomoko, baada ya watu tayari washakwenda kadhaa kadhaa akhira. Watanena marahini chaka, Mungu ameleta mvua, angalia mvua aliyotuletea marahini. Wao wakanena kwamba mazingira, watu wameharibu mazingira, ndio mvua haitokuja. Mungu akaleta mai mai. Ona haya. Kadhalika ma fil arhami, wakamuuliza, ndio Mwenyezi Mungu akaeleza. Mimi nitaelezea yani haya masala mtu aliuliziwa, wama tadri nafsum madha taksibu ghada, mtu aweza kujua kesho atafanya nini? Mtu aweza kujua atakufa wapi? Haya masala matano tu ya ghaibu aliulizwa Mtume akasema haya hakuna ayayuao ila ni Mwenyezi Mungu. Sasa suala lililoulizwa katika aya kama hini ni wayalamu ma fil arhami, wayalamu ma tuko wasema hii, mwasema Waislamu Mungu ndo ajuao, Mungu peke yake ndo ajuao kilioko ndani ya uzao. Lakini sasa hivi elimu imethibitisha kwamba mtu aweza kujua ni mwanamume au ni mwana. Mwambia wewe kwanza wataka kupotoa kitu hata lugha huihisi. Mwenyezi Mungu hakusema wayalamu man fil arhami, amjua ni nani aliyoko, asema ya'lamu ma ni lishumuli, yaenea, ajua kilioko kwenye uzao, ncheupe ncheusi. We mwambie yoyote, daktari yoyote, huyu aliyoko ndani ya tumbo takuwa mrefu, takuwa mfupi, takuwa mwembamba, takuwa mnene, atakuwa si amejua mume ni mke, aeleze basi, takuwa maskini, takuwa tajiri, takuwa na nye ndefu, takuwa na nye fupi, takuwa na miguu ya imepinda, takuwa na miguu imenyoka. Mweleze, takuwa na kifua, takuwa hana kifua. Tupe specification zote. Hapo tutajua kwamba hii aya mumeiangusha. Watu bana lugha hawakusoma. Hii ni Qur'ani, haya maneno ya Mungu. Maneno ya Mungu hataki mtezo, na si yoyote aweza kufasiri maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata mimi sifasiri, mimi nanukuu tu. Hii ataka wamekusanya lugha min kulli aljawanib, zile fani 10 zote. Mwenyezi Mungu kama alikuwa amesema wa ya'lamu man fil arhami, amjua nani aliyoko ndani ya uzao, mume ni mke, tungesema na nyinyi mmejua basi mme. Lakini wa ya'lamu ma fil arham, kisha Mwenyezi Mungu ajua bila ya kupitia vipimo. Nyinyi mwaweza kujua bila ya kupitia vipimo? Ni nyinyi vipimo ndio vimewajulisha? Je, Mwenyezi Mungu haenda kupima mpaka akajua huyu mume au ni mke?
Hayaingia, Mwenyezi Mungu hajaingia. Hebu wewe angalia Mwenyezi Mungu alimwambiaje? Wanubashiruka bighulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samia. Yule bado hata hajagusana na yeye, wewe utapata mimba, na mimba utakao kuipata kijana atakuwa nani? Mwanamume. Na kijana mwenyewe mpe jina, umuite nani? Hebu ambie watupe chunguzi, wewe huyaoa, wakwambia wewe utaoa, na ukioa mimba ya kwanza utazaa mume, mimba ya pili utazaa kike. Waweza hilo? Ha? Huyaoa wewe. Jamani, tusiketi. Tumefahamu hapa. Wayalamu ma fil arhami, Mwenyezi Mungu ajua in details kilioko ndani ya uzao, kwanza kitahuika au kitakufa, pili kitakuwa mwema au kitakuwa mbaya. Hebu wewe muulize yule daktari, haya mwanamume huyo ndo atakayekuwa kunitoa roho au ndo atakayekuwa kunihuisha? Manake ingekuwa namna hiyo siku ule mmoja amekuwa kuniuliza mimi swala, naambia ustadhi, yafaa kwenda kutaka kujua mtoto wa kike au wa kiume? Ukijua ndo itakufaidisha nini? Kwa hiyo nikwambia kitu kimoja, juzi nimelinena neno kama hili. Tafadhalini, alozaa asitamani mbegu maalumu, tamani kuzaa tu, Mungu akupe yule atakayekukupa. Wallahi ile aliyoisema Mwenyezi Mungu yaendelea sasa hivi, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqaumi bisu'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin au yadussuhu fi turab. Hakuna tu kuzikana, lakini mtu sasa amekwenda kufanya scan, ameambiwa mtoto wa kike, mabebi gali tele bwana, yuamkubali tu matokeo. Lakini wewe, mimi natamani mtoto ajae. Swahili kwambia aye kwa mama ndiye baba, ayao mwanao huyo, kubali wewe. Lakini atwende tukaangalie sasa, ikiwa ni wa kike utamtoa, utaitoa mimba? Na saa ingine madaktari pia ulakona, wakakwambia mwanamke akazaliwa mwanamume. Mimi namuyu wa mtu, si masala ya kusoma kwenye magazeti, kwa kumuona aliambiwa mtoto wake ametatiana, amemaliza hizo scanning, akaambiwa mtoto amefanya nini? Kumbe watoto wanne, watoto wanne. Yeye ameambiwa watoto wamefanya nini? Kila akienda kuangalia picha watoto, ambiwa mtoto wako amejitatia tatia, nyoka aitatiao nyoka bwana. Kumbe wana wanne Mungu amemjalia, mwate awamimine. Hakika cha kwanza manake kama fotokopi chaka wa pili. Kwa hiyo aya kama hini hawawezi. Kiwa ni kuweza walifanya ile alilonena Mwenyezi Mungu, wayalamu ma fil arhami, ajua kile kilobebwa kwenye uzao kina specification gani, kina kategori gani, cheupe cheusi, kirefu kifupi, mwema mbaya, mwizi mtu askari, sijui nani, imamu maamuma, twambie zote nizo. Mimi najua hiyo moja basi, wewe huyayua. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Poleni wale waliouliza ambao kwamba sikuwajibu, na hasa waliokuwa kwenye mitandao. Jana na juzi sikupata kuangalia simu, mmeangalia leo nkaona wingi hunilaumu. Jamani, ninaomba msinilaumu, si kwa kutaka kwangu. Mimi nataka sana nikae niwe na majibu kila swala kwa lile taufiki atakao kunipa, lakini saa nyingine siwezi, na mimi mwanadamu kuna na taksiri zangu sizipangi, lakini wengine walijismika alaika haq. Yaani tumeondoka Dar es Salaam saa 6:30 usiku, fika hapa 3:30, feri hapo yo Jumatatu, feri ya heo takirihika. Nimeingia hapa hunena mimi hapa fikiri teja kwa usingizi. Sijui haya niliyoyajibu yo mmeajibu sawa sawa, mmeajibu makosa makosa, mtanisamehe kama mmejibu makosa, maana nasinzia. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu atupe nguvu. Kesho inshallah tutapunguza darasa ili tutukue nyinyi mkipunguziwa siku ukipunguza darasa hakuna masala.
Siku darasa ukilifanya refu ndo kila mmoja huzuka na wapia. Maana leo kuna mtu mwanzo kuanzia mwanzo wa Ramadhani simkose hapa darasani leo mwanzo kuuliza, mashallah. Sitonena ni nani, lakini mwanzo. Basi na siku zenda tena ndo tumaliza maliza. Sisi tutakwenda mpaka mwezi tuone. Lakini Alhamisi tutaelezea masala ya swala ya Ijumaa ikipambana na Idi kwa mfano, hukumu yake ni nini na masala ya Idi kwa jumla. Yaani siku ya Alhamisi nitaizungumzia masala ya Idi kwa jumla. Hiyo siku nimeshaiweka mimi. Na mtu akiona swala la Idi aliate siku hiyo. Hiyo siku ya kuulizana mambo ya Idi tu kinaga ubaga. Tujue Idi yatakiwa vipi, sunna za Idi ni nini, namna kwenda mahala pa kuswaliwa Idi ni wapi, bora zaidi ni wapi, tutaelezea insha Allahu taala.